Umekuwa mama mwenye nafasi kubwa sana sasa hivi Afrika na dunia kwa ujumla. Mtoto wako akitajwa Zuhura, Khadija Kopa yupo pale, kwa sababu ni mama ambao ulimtengeneza yule mtoto mpaka leo hii anaendelea kulitangaza jina la mama yake. Nataka nifahamu kopi moja kwanza kutoka kwako kwamba unajisikiaje unapomwona mtoto wako kwanza ameshavuka repo ya Tanzania, Afrika, sasa hivi anaenda duniani, na pia kama mama anarejesha kitu gani kwako, heshima ya mziki ambao Khadija Kopa alitutengenezea na mtoto wake Zuchu naye anatutengenezea. Nataka nipate comment yako.
Najisikia vizuri kwa sababu sisi tulitaka muziki wetu uvuke kitaifa, kimataifa zaidi, na wao wanajitahidi kuvukisha nje zaidi. Kwa hiyo tunajisikia vizuri.
Kipindi anakuwa Zuchu, ulikuwa unatarajia kuona kitu kama hichi au ulikuwa unamwona labda na talent nyingine huku kwenye mziki kumwekea sana maximum?
Na sikujua kama ataimba. Alipokuwa mdogo alikuwa anapenda kucheza zaidi.
Alikuwa anapenda kudance.
Kudansi, anacheza nyimbo sana za Kiarabu, za Kihindi. Nikajua huyu mtoto atakuwa anapenda kudansi zaidi. Kuimba baada ya kufika Kigori Kigori, mdogo wa mkubwa mkubwa size, nikaanza kumuona anaanza kuimba, lakini alikuwa atilii sana maanani kuimba, sababu ni mtu mmoja alikuwa anapenda sana kusoma, na mimi nilikuwa nampa nafasi, nilikuwa namwambia soma mama wa kwanza, alafu vitu vingine vitapata baadaye. Lakini sasa alivyoanza kwenda sekondari nikaona ndo dalili za kuimba, kwa sababu alikuwa anaenda studio kurekodi, karekodi nyimbo nyingi zamani ambazo zilikuwa zimekaa tu, lakini huku anaendelea kusoma, huku anarekodi, huku anaendelea kusoma, huku anarekodi, mpaka alipopata chansi ya kwenda kusoma India.
Miaka
Alivyorudi kishamaliza miaka mitatu ile, akasema mimi sasa hivi na mama nataka kuimba. Kaambia sawa. Akaenda kwenye mashindano yale ya Trace sijui yale, alipokwenda ile, aliporudi lebo nyingi zikamfuata aende, akasema bahati mbaya lebo zenyewe akaona mikataba yao sio mizuri, akaniomba mimi nimpeleke kwa Diamond, nikampeleka kwa Diamond, na Mwenyezi Mungu amemjalia ameinuka mpaka sasa hivi.
stress ya.
Alhamdulillah.
Sasa kumbe safari ilianza kwa mama.
Haya mimi ndo nilipeleka.
Watu wanasema hivi Zuchu alienda pale alikaa miaka mingi sana.
Ndio kaka, nilivyompeleka alikaa, alifanywa interview, Diamond akasema anafaa, akakaa miaka 4 na nusu.
Miaka 4 mama.
Baba alikata tamaa, alikuwa akishaanza kutafuta kazi nyingine ya binafsi, alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni. Wakawa wanamlipa kama vile kibarua, wakamwambia tarehe fulani tunataka tuanze kukuajiri. Sikuwa nataka kuajiriwa, na huku ndo kaitwa kwenda kufunga mkataba.
Na bomu ndo linaanza.
Na ndio nikaitwa mimi na yeye tukaenda tukafunga mkataba wa Wasafi. Alikuwa akashakata tamaa.
Unapokuwa kama mama, unajua mama unatupiwa maneno mengi kipindi mtoto anakuwa, na pia sasa hivi Khadija Kopa ameshazoea maneno mengi sana na umeshapita vitu vingi. Unaposikia watu wanamzungumza vibaya Zuhura kwenye comment mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, ukiwa kama mzazi unaumia kiasi gani? Na ukiwa umeshaishi kwenye mziki muda mrefu, haikukati kabisa?
Sio mimi chochote. Naona upuuzi. Alafu mimi ni mtu na imani sana ya Mwenyezi Mungu. Wanasema kwenye dini ukiwa unafanya vizuri lazima uwe na maadui, na usipokuwa na maadui basi wewe ufanye vizuri. Na hata vitabu vyetu vinasema ukiwa unafanya vizuri omba uwe na maadui. Kama una maadui, ndugu yangu wewe si lolote chochote. Kwa mimi hiyo haniumizi wala hainipi joto. Ukweli naujua mimi ndani ya nafsi yangu. Kwa hiyo ni vitabu.
Mara kadhaa nimeona ukifanya collab pia baadhi ya ngoma za kiserikali kama ile ya Joketi, tumeona kuna ngoma nyingi za kumwimbia Mheshimiwa Magufuli. Ulikuwa unashiriki kwenye nyimbo za vijana wako wakina Diamond Platnumz. Tunataka tuelewe kwa Khadija Kopa, huwa una support sana muziki wa upande mmoja. Watu wanajiuliza kwa nini unafanya sana kazi za Wasafi. Tunaona kuna wakina Harmonize, wakina Ali, kwa nini pia hawa ni vijana au wapi support kama mama?
Hawajaniita wao, kina Diamond wananiita. Wakiwa na shughuli zao zozote wananiita. Hata kwenye zile nyimbo akishatunga, kama ile nyimbo ya juzi uliyoiona hii, alitengeneza Zuhura ile nyimbo. Wakachagua watu na mimi wakanichagua. Kwa hiyo mimi nikiendapo chaguliwa napata nafasi na kwenda. Hata zamani Clouds alipokuwa Ruge zikitengenezwa zile nyimbo za wasanii wengi, takriban wewe ukichunguza nyimbo zile za alipokuwa Ruge, nyimbo zote mimi nimo kwenye zile nyimbo za wasanii. Kwa hiyo wanaoniita nashiriki, kama hawajaniita siwezi kujipeleka.
Sawa, tumalizie na hili la Butterfly mamangu. Leo umetuonyesha hapa, Watanzania wameiona hili, na hii nadhani clip imeenda Bongo Trend, imeenda Bina TV.
Tuwaahidi kwa sababu mama amekumisi sana na kazi yako ya muziki ndo tunaiona kila siku. Unawaambia nini Watanzania wa Tegeta na kwa ujumla?
Inategemea bosi ataponialika na pesa yakiwepo nakuja. Na sema mimi nakuwa na kazi nyingi za nje nyingi sana, wakati mwingine anaweza kunihitaji nikaa nafasi sina, lakini leo bahati wamenihitaji kwa sababu tangu wiki hizo walinipigia simu, lakini nilikuwa sina nafasi na kazi nyingi. Nilikuwa nasafiri safiri Mombasa, mikoani, sehemu mbalimbali, Ruangwa, wapi. Sasa wiki hii ndio bahati wamenipata, kama hivi nikipata chance, pesa ikikaa vizuri, nakuja. Na hii ndio kazi yangu. Unajua nimesomesha mtoto wangu, nimeishi mpaka leo naishi vizuri. Nimemsomesha mwanangu yule Zura mpaka India kwa sababu ya kazi hii. Kwa hiyo muhimu pesa tu. Mimi haja yangu kuwaburudisha wapenzi wangu popote pale walipo.
Nyimbo ya mwanao mpya bwana Raha ni tamu. Amefanya na Diamond, kila mtu bwana nikipita naona anasikiliza Raha.
Ndio vizuri, ndio vitu vizuri, kitu kizuri.
Hongera sana mama.
Asante.
Sawa, hii haijawahi kukukata hii taarifa ambayo juzi kati hapa naona Zuhura kama alikuwa yuko kwenye furaha. Ukiwa kama mama ulipokuwa unamuona Zuhura tu anamtupia maneno sio king'ang'anizi, ameachana na Diamond na nini. Haijawahi kukuumiza mama?
Hayo niumizi chochote mimi. Babangu, hayo pia madogo. Watu sisi tushazuliwa mambo makubwa makubwa, umeua, umefanyaje? Sasa hivi hao vitu vingine tunaona kama wanatupepea tu. Mimi naona kama wananipepea.
Na huo unamwambia
Labda yeye sema yeye kwa sababu ndo kwanza unajua Zuhura amekuja amekwenda juu moja kwa moja.
kwa star.
Bado hajaumia na maumivu hasa yale, ndo haya yanamkuta sasa. Wajibu wake na namwambia ndo mambo hayo. Kwa hiyo bado hapo yatakuja makubwa zaidi.
Na wewe unamwambia
Kwa hiyo inabidi astahimili. Anapata hasira wakati mwingine, lakini anapata hasira wakati mwingine, lakini akesha anarudi nyuma, anajua kama maarufu ndio unapokuwa hivyo.
na wewe unamtuliza kabisa, mwanangu tulia.
Kabisa kabisa, anamwambia tulia, vuta subra, yana mwisho. Hakuna jambo lisilokuwa na mwisho.
Mama, mimi nashukuru kwa time yako, nisikuchoshe kwa interview nzuri sana nimeipenda.
Asante, nashukuru.
Mama atarudi tena huku, maana tumeona wanawategeta wameinuka ndugu yangu.
Kwanza naomba nimshukuru kwanza sana mamangu Aringi, bali nikafikiria labda ni mtu ambaye nikimtafuta itakuwa mambo mengi, lakini tu aliniambia meneja, wewe jitafute, ukishakuwa sawa utaniambia, lakini hapa kati na mambo mengi, mara Mombasa, mara wapi, ila nikaa sawa, wiki ijayo nitakutafuta au nikumbushe. Kweli wiki Ijumaa nafikiri namcheki, akaniambia haina shida, basi tukaelewana, tukakubaliana, nikamuingizia. Asije kukutana naye hata siku moja, mwenyewe naongea tu kwenye simu ya hata siku moja.
Haujawahi kukutana.
Anasikia tu Mazura kwenye TV wapi Mazuchu, basi nikamrushia mzigo wake wote. Kweli aliniangusha saa 2 kamili, ananiambia mimi bwana niko njiani, hebu nielekeze sehemu Butterfly kwa sehemu gani? Anaingia hapa. Alipofika hapa Biabia hajakaa na kwenda stage moja kwa moja.
Mimi mwenyewe nilikuwepo.
Yaani nimeenjoy, ana baya.
Mama, kijana wako mdogo naye sasa hivi ndo anaanza kupambana kwenye issue ya entertainment. Kwa mapokeo ambayo umempokea kwa siku ya kwanza, nadhani umefanya naye kazi yako ya kwanza, umemwonaje?
Haya, nimefurahi kwa sababu mimi hapa sasa nimekuja kwa niaba zaidi ya ndugu yangu Abu. Abu kaniambia nina ndugu yangu bwana uje, kambala usijali, mimi mtu wa watu. Kwa hiyo nitakuja, lakini ngoja nipate nafasi na kazi nyingi kama alivyosema mwenyewe. Kwa hiyo nimekuja na yeye kanipokea vizuri, nashukuru, nimefurahi.
Sawa. Kwa hiyo kama akiwa wako vizuri basi turudi.
Nikiwa na nafasi hapa iko vizuri nitarudi.
Sawa.
Mwisho wa mwezi mama anarudi tena.
Mwisho wa mwezi huu.
Mwisho wa mwezi mama anarudi.
Bwana tumesikia hili kwa meneja.
Haya, asante.
Sawa, bwana J4 wa kumalizia, tunaona watu wameitika hapo, show imekuwa kali sana, Khadija Kopa amefanya unyama sana.
Yeah.
Tegeta kunaonekana taarabu inabamba sana ndugu yangu.
Sana sana.
Kuliko Bongo Flava.
Unajua nilichokijua kitu kimoja. Unajua taarabu ilipotea kwa muda mrefu sana. Taarabu haijapigwa muda mrefu sana. Kwa hiyo mimi nikakaa nikajiuliza, nikakaa nikasema ngoja nianze na bendi alafu nije kuwa na taarabu. Kwa hiyo nilivyoanza na Christian Bella nikaona mapokeo yake. Nikaja tena upande wa taarabu nikaja na DJ Yusuf nikaona, nikasema hapa ngoja nitafute Malkia niwe naye kabisa. Nashukuru Mungu watu wameniitikia, watu wamenipokea sana. Na nawaahidi sitoangusha, na niliwaahidi wateja wangu na Aisha wanampenda sana Isha Mashauzi. Kwa hiyo nataka nifanye mawasiliano na Isha Mashauzi, kama nitafanya naye mikataba mizuri tukaenda sawa, na mdondosha hapa naye anakuja kufanya.
Bwana huyo ndo J4.
Ya, mimi naitwa J4, Ya AJ4 the brand.
The brand Malkia.
Mwandishi mbea huyu.
Oya, hatari sana.
Ya.
Oya.
Asante sana Ten Dina, waandishi wa habari wote kiujumla. Nashukuru sana, nashukuru sana. Lakini Jumamosi hii niko na Chino Wanaman.
Jumamosi ijayo.
Ya Jumamosi ijayo niko na Chino Wanaman, karibuni sana. Tutakuwa na Chino ndani na kiwasha ile mbaya.
Oya, huyu jamaa kama tumtafutie maua yake hivi Bongo Trend, tumpe kabisa kwa sababu kijana wa Tegeta ambao anaipeperusha vizuri bendera ya burudani huku, si ndivyo?
Ya.
Au sio Jefu?
Ya. Ya, yaani hiyo imeenda.
Imeenda.